Hello everybody, welcome back to my YouTube channel. Thank you guys for always coming back to watch my videos. In case you're new here, my name is Rebecca Kamau and this is my YouTube channel. So in case it's your very first time here, make sure you subscribe, like the video, leave a comment, tell me what you think about today's video. And I'm so happy to have you on this channel. Happy to have my returning viewer, and happy to have everybody that have bought their data to watch me. I don't take it for granted. By the way, I love you and karibuni sana to this channel. Karibuni to Udaku Reporting channel. So feel at where you are supposed to be, and I'm so happy, and welcome all down to the video of today. So today I have just decided kuwaletea hot tea. This is hot one. Hot, hot. So like some few weeks ago, Demu wa Facebook aliweza kushare hii photo. Hiyo photo yenye iko hapo, wakiwa kwa shop ya viatu, wakiwa na Tumbili na Jackie Mogaga. And you guys, you are not going to believe because you guys mmekuwa mkimwona tu kwa YouTube, pengine ako kwa brands zake zenye anawakia, because it's not one brand. There are so many, there are so many by the way. So nyi wote mmekuwa mkimwona huko kwa brands. Despite ya kuwa alikuwa na work na Oga Obinna, which we all know, and after kuacha kuwork na Oga Obinna, aliweza kwenda pale kwa YouTube yake. She introduced the Umbea show there, and so you guys mmekuwa mkimuona YouTube, na kama sio YouTube ako kwa brand zake zenye anawakia, 'cause there are so many. Mara ako na Steve Simple Boy, mara ako na anajiita aje? Swing Mauno, mara ako Mombasa, mara ako huku, mara alienda Dubai. There are so many things that mmekuwa mkimuona akifanya, but guess what? She posted this photo akiwa anajua kenye anafanya intentionally. Alikuwa anajua tu chenye anafanya. And so you guys, kitu yenye hamujui, does she depend on YouTube only, or does she depend on the companies that she work with, or the traveling companies that she works with? Watu wamekuwa wakijiuliza huyu dem anawork aje? 'Cause mostly nyiwe wote mnaonaga si kila kitu demu wa Facebook anaekaga kwa public, of course. Na kuna vitu tu mob zenye anafanyaga wakiwa tu huko nje, just behind the scene, na hiyo hamtaona of course. Hata kumeet na Oga Obinna, hata wakienda wa meet na Oga Obinna mahali, anaiwekaga tu ikiwa siri hivyo, na ndo maana nyi wenyewe hamjakuwa mkimuona na Oga Obinna or doing other things apart from YouTube. Na amekuwa pia akifanya vitu tu mob, mob tu sana bila nyinyi kujua. So here is the juicy part of this video. So in case you're there and you have not subscribed to this channel, make sure you subscribe, hit the notification bell so that anytime I upload, you get to know what is popping on YouTube, on Instagram, on TikTok, hizo zote. Of course, what is popping on around Kenya, of course. Yes, you get to know. Sawa sawa. So Tumbili aweza kuenda pale kwa Instagram na akaweza kucomment akiambia mafans wa Demu Facebook waweze kukimbia pale kwa shop yake ya viatu, waweze kujinyakuria viatu.
Waweze kujinyakulia viatu and wakienda pale, by the way, it is located on Muthaiga. Muthaiga. Sawa sawa. So alisema ya kwamba ati watu waweza kuenda kusupport Dem wa Facebook, na wakienda pale kununua viatu watapata none other than Dem wa Facebook. Ah, kerere. The haters, you are left behind. The haters, you are not going to go with us. Sawa sawa. Yes. So Dem wa Facebook amekuwa akificha hii siri sana na nyingi zenye hatujui, because it's not this one too, but there are so many things that she hides from internet. Sawa? And so yeye mwenyewe hajakuja personally akasema I have this and this, I am doing this and this, I have a shop somewhere, you come and support me. No, hajakuja akasema. Drop your honest opinion for me. Bye bye.